Alizipeleka kwa kijana yule.
Yaani mapenzi yote yalihamia kwa yule kijana, lakini yule kijana alikuwa ananiambia yeye enjoy.
Mbali na kusema enjoy vipi, alishawahi kusema kwamba na yeye ana hisia juu yako labda?
Yaani yeye ana hisia na mimi kutokana na maumbile yangu, yani shepu yangu, face yangu, yani kwamba yeye alinikubali vile nilivyo. Lakini ukiangalia maumbile yangu halisia, yani hawezi kuenjoy, ila kwa sababu alikuwa akija nampa pesa. Kwa hiyo akawa anafanya tu kwa sababu ya zile pesa, lakini sio kusema kwamba na yeye ana enjoy kwangu. Yeye alikuwa anakuja kuchukua pesa na kwao alikuwa na maisha magumu, kwa hiyo alikuwa anatengeneza maisha kwao kwa kupitia pesa za kwangu. Mimi ikafikia kipindi nikawa naiba ndani kwa mume wangu, nampa yule kijana pesa. Sasa vilivyoanza viburi vingi, siku akarudi mume wangu akaniambia, yani usiku alirudi akawa anahitaji, na mimi ndio nimeshatoka kwa kijana, nipo lele lele, yani na vibe, nisha enjoy.
Na furaha zako usha enjoy.
Kwa nini hujapika? Mimi nipike nini? Unanijibu mimi hivyo? Kaambia hapana mume wangu, najisikia vibaya. Nikafikiria lile gubori naweza nikatoka maiti humu ndani. Na mimi ndo nimesha fall love kwa kijana. Basi kabidi nitoke, nikabebwa kwenye gari na mume wangu, nikarudishwa kwa shangazi, nikapigwa sana. Lakini nikamwambia shangazi, ni shangazi, ni mama, ni baba ambaye unanijua unavyonijua. Sipaswi kukwambia hiki kinachonifanya niwe hivi, lakini niko tayari kupata lazi kwa hiki kinachoendelea. Shangazi aliniambia kwa nini, nikamwambia ni hivyo. Nikaachwa pale nijifunze.
Kwa hiyo matatizo yote hayo yanatokea, shangazi hukuwahi kumwambia kwamba mwanaume niliyokutana naye yuko hivi bwana.
Namwambiaje wakati shangazi yeye ni kwamba kitega uchumi akaacha kuuza mpaka mboga, yani ana maisha mazuri kwa kupitia yule mume wangu mimi. Sasa yule mwanae shangazi amerudi likizo, alikuwa ameshafika yuko kama form 3 hivi, amerudi likizo. Alivyorudi likizo, yeye mkubwa mimi mdogo. Sasa si unajua mkishakaa ndani wasichana, akaanza kwanza kunihadisia yeye huko jinsi anavyoenjoy na wanafunzi wenzie nini. Na mimi nikamfungukia. Kabidi nimwambie, mimi hapa kuna kijana nampenda, ananimaliza haja zangu zote, lakini shemeji yako ananiumiza. Alafu katika ule ume wake kuna kidude kama pete amevaa. Kumhadisia na mwenzangu samesha somea vile vitu kule shule. Akaniambia utakuja kufa, huyo hapo ana mguu wa mtoto. Mguu wa mtoto ina maana ule mguu wa mtoto amekata ameweka huku? Hapana. Mwanaume ambaye mwenye maumbile makubwa anaitwa kwamba ni mwanaume ambaye mwenye mguu wa mtoto. Usikubali. Nikamwambia sasa, wewe kipindi hiki ulichorudi, mimi akija kunifuata inabidi wewe huo unakuja kuja kule nyumbani niwe nakupa pesa, hata nikitoka kule shangazi akinifukuza niweze kwenda kuanza maisha sehemu nyingine. Basi yeye akawa yule mume amekuja kunifuata akanirudisha kule. Ikabidi sasa niwe mstaarabu kwa sababu sina lengo naye na malengo yangu nikamilishe malengo yangu. Basi akawa akija yule namchotea hela nampa. Namchotea hela nampa. Kumbe yule ndugu yangu naye anachukua zile hela anaenda anaonga ili mimi niendelee kudidimia. Sasa yule kijana akaniambia, sikiza nikwambie, unatakiwa uweke pesa zako wewe mwenyewe. Tafuta sehemu yoyote ambayo unajua hawezi kufika, uweke pesa zako. Mimi naachiwa pesa ya kula ambayo kijiji kizima naona ni hela yao ya siku nzima. Na mavyakula ndani kama yote, magunia ya mpunga, madebe ya mahindi, yani tajiri ni mimi, lakini sasa shida iko ndani, mguu wa mtoto. Basi
Mguu wa mtoto wa miaka 6 mpaka 7.
saba. Sasa mimi ndo sielewi, nikawa nimeng'ang'ania tu hilo jina, nikaja nikamwambia yule kipenzi changu sasa
Na huyo ndo mtu ambaye ulikuwa unamwamini, yani mnaaminiana.
sana sana. Akaniambia sikiliza nikwambie, Mimi nina plani ya kwenda Dar es Salaam. Kama mimi nina plani ya kwenda Dar es Salaam, iba hela tumeki, tufanye nini, tuondoke Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam maisha yetu yatakuwa mazuri. Kaambia sawa. Lakini nikarudi baadaye nikafikiria ile kauli alioniambia mwenyewe, hizo pesa ukiwapa watu utakuja kudhulumiwa. Yeye nani atakuwa ni dhulumu?
Atakudhulumu.
Nikawa mwenyewe sasa nimechukua nguo yangu nimekunja katikati, ndo naeka hela zangu. Siku hiyo nakwambia, ndo yule baba amerudi na hasira, umebadilika, siwezi kuishi na mwanamke kama wewe. Amenikuta nje, amenikuta nje mwenyewe. Yaani hapo mwenyewe ndo najiona nimependeza, wakati huko Dar es Salaam unaweza ukaulizwa umeshuka na gari ya makabichi au gari ya nini.
Lakini kwa huko ni hapo umependeza balaa.
Nimependeza, umependeza kama hivi, unatoka wapi? Akanipiga sana kutaka kujua ninapotoka. Sasa akaondoka, nikachukua karatasi nikaandika, kweli maisha yangu magumu, yatima, sina pa kwenda, hata nikienda kwa shangazi nitafukuzwa, lakini nimeona ni bora nikuache na uhuru na maisha yako na utajiri wako. Beba pesa zangu, nikachukua bodaboda, nikajifunika, kwa sababu kile kijiji kizima najulikana kwamba mimi ni mke wa Mr. Joseph
Mke wa tajiri.
wa tajiri. Nikajifunikiza, yule kijana akaniletea bodaboda. Yaani kutoka hapa tulipo mpaka kwenda hapo stendi, naweza kusema kutoka hapa mpaka Kariakoo.
Umbali wake kutoka Chanika mpaka Kariakoo.
Kariakoo pikipiki, kufika pikipiki sijamuuliza hata shilingi ngapi, nikafanya kuchota tu na hela nyingi nikampa. Na pia pikipiki nikawa simuamini, nikatandia gari ya kijiji cha pili. Nikatoka hapo nikaenda zangu kijiji cha pili.
Wakati huo naye yule kijana umemwambia au ndo umeondoka tu?
Nipo
Upo naye hapo?
naye, lakini alipofika kijiji cha pili, kwa sababu alishaanza kuhisiwa vibaya, akaniambia mimi narudi, nikiondoka na wewe familia yangu itauliwa, kwa sababu watu washaanza kunisisi ule ukaribu wa kwangu mimi na wewe nitaonekana mimi ndio nimekutorosha.
Vibaya.
Nikamchotea hela na yeye nikampa. Mimi ni mwendo. Nikafika Dar es Salaam, sipajui hata pa kuanzia. Nikakutana na wadada usiku, wanadai wadada poa, wapo kwenye kazi zao. Wakanichukua nikaenda nikakaa kwao, sikuambia kama nina pesa.
Yeah.
Ikawa asubuhi tukiamka, wao wakirudi kazini kwao, acha ujinga wewe, kama vipi ondoka, hii ndo Dar es Salaam, unaacha ujinga, unaacha kwenda kazini usiku, unalala ili iweje? Acha ujinga. Tunatiana ujinga. Sasa mi sielewi na maisha yao. Kabidi pale tena nitoroke, nikakutana na kijana,
Walikuwa nakushawishi kwa maana yani na wewe ukafanya biashara unayofanya yao.
twende kazini kwao. Nikakutana na kijana. Nilivyokutana na kijana, yule kijana nilikutana naye siku ya kwanza, nikaenda nikalala naye, nikamkumbuka kijana wangu nilomwacha nilipotoka. Kabidi nianze taratibu kuhamisha hisia, kwa sababu yule kijana alikuwa anakaa mwenyewe, hana mke. Lakini sasa ndo tukikutana usiku anaongea, mwanamke mzuri, lakini si ukoje, ueleweki, yaani unilizishi kabisa.
Na yeye anazungumzia maumbile yako.
Yale yale ambayo nilotoka nayo kule, yani nimeshaharibika.
Lakini yeye wakati anafanya wewe una enjoy kabisa.
Sasa si ndo mimi ni mdogo, yeye ndo hivyo tena, nikaja nikaizoea ile hali. Lakini sasa huku nje nikija mimi na enjoy, ila wale wanaonaniu na mimi pia nikawa si enjoy vizuri, kwa sababu inakuwa haifiti kama ile kule,
Ndio.
japokuwa kule nilikuwa nasikia maumivu, ila haifiti. Kapata mwanaume wa kwanza hivyo hivyo akaniacha, nikapata mwanaume wa pili ni hivyo hivyo akaniacha, watatu ni hivyo hivyo akaniacha. Kwa hiyo nikawa sina maisha, ikabidi sasa nikapata mtu akanishauri fanya biashara.
Kipindi hiko na mawasiliano ulikuwa unafanya mawasiliano na yule kijana ambaye uliondoka naye, uliomwacha na kule.
Kweli mimi nimeondoka hata simu sina, maana simu sijui.
Ndio.
Basi katika kupita pita kwangu nikapata mtu akanishauri, akanitafutia biashara, nikawa nafanya biashara zangu, maisha yangu yanaenda, nikapanga chumba.
Baadaye nikaja nikapata, naona yule nilopata na yeye pia ilikuwa tunafanana. Tukaanza maisha, tukapata watoto na maisha mengine yakaendelea.
Mnafanana kwa maana kwamba hajamzidi yule baba na wala hakuwa mdogo sana.
Yaani kwamba yeye alilizika mpaka ile hali vile vile alikuwa hayuko sawa na yule baba, lakini kwa kuwa kwamba nilikuwa naye ile hali mpaka ikaja ikakubali, ikawa saizi yake. Sababu kama ningeendelea kukaa na yule baba ningezidi kuharibika zaidi, lakini baada ya kutoka kule nikaja nikaanza kukaa sawa.
Na haujawahi kuona labda vimbwanga vyovyote kwamba, maana hapo nyuma ulisema shangazi yako kwamba ana mambo ya kishirikina. Shangazi baada ya kusikia wewe umeondoka, hujawahi kuona vimbwanga vyovyote labda unavyo huko Dar es Salaam viliwahi kutokea, lakini vinahusiana kama mambo ya kishirikina hivi,
Yaani naweza nikakaa ndani hiyo nyumba ambayo nilostiliwa, nasikia nje naitwa kabisa kwa sauti. Muda mwingine wenzangu wananiambia na wewe seka, yule dada akaniambia wewe umetoka kijijini sio mwanga wewe. Lakini nikawaza nikasema asiwe ni shangazi. Akanipeleka sehemu, nikaenda nikafanyiwa maombi, nikafanyiwa visomo, lakini nashukuru Mungu nikawa niko sawa tena, vitu vyake vikawa haviendelei. Baada ya miaka 4 5 nikarudi zangu nyumbani, nikakuta shangazi ameshafariki na watoto wake yule ambaye alikuwa anasoma pia akapata mume akaolewa, na yule baba pia alifariki nyuma yangu.
baada ya wewe kuondoka?
Baada mimi kuondoka alipata ajali pia na yeye akafariki.
Na kijana wako
Kijana wangu tena pale wakawa na yeye amesha kuwa na maisha mazuri, akachukua pesa akaenda kutafuta maisha sehemu nyingine, hatukukutana tena.
ni mkasa zaidi, ni zaidi ya mkasa, maana mambo yanayosemekana hapa yapo, na kama mambo yanayosemekana yapo, najua tumejifunza mambo mengi sana kupitia bidada hapa, tumejifunza mambo mengi, tumeburudika. Basi sawa, hayo yote usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Perfect Bongo TV, kushare na marafiki mbalimbali ili uweze kupata habari zetu kwa kila wakati ambazo zinatoka. Hadi wakati mwingine, bye bye.